Katika zoezi hili ni kwamba tulikuwa tunajadili kuhusiana na asasi za kiraia zimekuwa zikifanya kazi nyingi kitaifa, lakini pia katika ngazi ya jamii katika kuisaidia jamii kufikia maendeleo mbalimbali ikiwemo utoaji wa huduma za afya, maendeleo ya ulinzi kwenye swala la ulinzi wa jamii, ujenga uwezo wa jamii katika masuala ya kiuchumi, kuhakikisha kwamba jamii inaweza kupata elimu na pia mambo ya upatikanaji wa maji safi na salama, swala la nishati, kilimo na pia mazingira na mambo mbalimbali. Kwa hiyo katika majadiliano hayo tumeona kwamba asasi za kiraia zikiwa zinaratibiwa na ofisi ya msajili wa asasi za kiraia ambayo iko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, wanatoa taarifa kila mwaka ikiangalia mchango ya asasi ya kiraia, na kwenye ripoti hii imeonyesha kwamba asilimia 17 ya asasi za kiraia zimeweza kukaguliwa, na kutumia ripoti hizi ambazo za ukaguzi wa fedha zimeonyesha kwamba wamechangia zaidi ya trilioni 2.6 ambayo imeenda kwenye maendeleo ya taifa. Lakini pia katika majadiliano pia tumeonyesha kwamba kunayo sekta ambazo zimeonekana ni sekta ambazo asasi za kiraia zimefanya kazi kwa ukubwa zaidi, ikiwemo sekta ya kwanza ambayo imeonekana ni sekta ya afya. Sekta ya afya, sekta ya huduma ya jamii, sekta ya ujengaji wa uwezo wa jamii zimeonekana kuwa kinara katika fedha ambazo zinatumika katika kusaidia jamii. Sasa asasi za kiraia katika utekelezaji wa kazi zake zimejikita katika kwanza kusaidia utekelezaji wa miaka 5 wa mpango wa taifa wa maendeleo, lakini pia swala zima la mkakati wa uendelevu wa asasi za kiraia ambapo ndipo asasi hizi zinafanyia kazi. Moja ya changamoto pia zimejadiliwa ni kwamba kuna changamoto ikiwemo asasi za kiraia kutokuwa na uwezo wa ndani, na uwezo huo tunauangalia katika kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuandika miradi na kuisimamia na kuiendesha ili kuhakikisha kwamba wanaweza kuwa na mchango mpana zaidi. Lakini kingine pia ambacho kimejadiliwa ni kwamba ukosekanaji wa mifumo na hususan uwezo wa kutumia mifumo ya kielektroniki ikiwemo mfumo huu ambao umeanzishwa na ofisi ya msajili katika kutoa taarifa, kwa sababu ripoti hii imejikita katika taarifa zinazowasilishwa ndani ya wizara ambayo inatumia mfumo. Kwa hiyo asasi nyingi za kiraia bado hazijaweza kutumia mfumo huu. Kwa hiyo kwa kupitia kikao hiki na majadiliano hayo tumeona umuhimu wa wadau mbalimbali kuendelea kujengea uwezo wa asasi za kiraia, lakini pia kuwasaidia katika swala zima la uratibu, na hii inasimama katika pia namna taasisi hizo zinajiendesha, namna zinakuwa na mifumo bora ya usimamizi wa fedha, lakini pia mifumo bora ya matumizi ya teknolojia ya kielektroniki ili waweze kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini pamoja na hayo pia sasa hivi katika uratibu kuna swala zima la upatikanaji wa vibali ambavyo vinasimamiwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na huku hutoa vibali kwa asasi za kiraia ili kuweza kutekeleza miradi kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo hii imeonekana bado ni changamoto kwa sababu vibali hivi vinapatikana kwa uandishi wa barua, na tunajua kwamba Tanzania ni pana na barua hizi za vibali zinabidi ziwasilishwe TAMISEMI Dodoma. Kwa hiyo hii imeonekana pia bado ni changamoto inayosababisha ucheleweshwaji wa miradi, lakini pia kukosekana kwa ufanisi kwenye utekelezaji wa kazi hizi.